Naitwa Mohamed Yahya, miaka 47. Sababu nimezaliwa mwaka 1977. Nikihesabu mpaka leo napata 47. Mkazi wa kata ya Nyamanoro, ambao naugua kwa muda mrefu, nimeugua kwa muda mrefu sana kiasi kwamba imebidi niwafikie kuomba msaada sasa. 2023, mwaka 2023 ndio ugonjwa ulianza yaani ule wa kueleweka wa kuwa ni kuzidiwa. Lakini huu wa mguu kuwa mzito ulianza ni muda kiasi kwamba siwezi kuwa na kumbukumbu. Lakini mwaka 2023 ndio umeanza ugonjwa kutoka ndani kabisa, miguu kuzidi kabisa mpaka kushindwa kutoka. Ni 2023. Ugonjwa wangu ulianza, nilianzia Mbeya, nilikuwa Mbeya huko, nilikuwa nimeenda kutafuta shughuli Mbeya huko, nikaona miguu inakuwa mizito tu. Baadaye nilipoona miguu inakuwa mizito ikabidi nirudi nyumbani. Nimerudi miguu inakuwa mizito, inakuwa mizito, nikaona sio shida, labda tu ni maradhi ya kawaida tu, labda nitapona tu. Basi nikawa natembea hivyo hivyo, na kwa sababu nilikuwa najikongoja, natoka narudi, natoka narudi. Basi nikawa najikongoja, natoka narudi, natoka narudi. Baadaye nikazidiwa, nikashindwa hata kutoka. Vimba, kilichofuatia ni nyonga. Nyonga ilivyokuwa inavimba, nyonga ikawa inaambatana na kichwa. Nyonga inavimba kidogo kidogo, kichwa kinavimba kidogo kidogo. Mwisho wake nyonga ikajaa ikawa kubwa na kichwa na kenyewe kikazidi kujaa. Basi ugonjwa ndio hivyo, ugonjwa kwa umechanganyikana. Miguu ndio kama hivyo, kutembea ikashindikana kabisa. Nyonga ndio kama hivyo ikazidi kuuma, ilikuwa imeanzia upande mmoja ikawa inazunguka mpaka kwenye uti wa mgongo hapo. Haya, kichwa na chenyewe ndio kama hivyo kikazidi kuvimba. Kwa ndio nikawa sina namna hivi, natafuta tafuta msaada, lakini msaada sijaupata kwa kweli. Toka 2023 hiyo nilianza kwenda hospitali. Nilianza kwenda hospitali, nilianzia jeshini. Jeshini wakaniambia hawana vipimo pale wenyewe, vipimo vikubwa vya CT scan. Nilikuwa nimepata kama msaada sehemu, wakaniambia bwana niende tu Seketule. Wamenitupa Seketule, Seketule nikaenda nikapata tiba ya vidonge tu, na yenyewe ni dawa za kutuliza maumivu tu. Basi baadaye nikawa nimerudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikawa nimerudi Seketule kama mara tatu, mwisho wake Seketule wakaniposti Bugando. Bugando ndo na penyewe nimeenda nimetibiwa tibiwa. Nimetibiwa tibiwa, nilikuwa na vihela hela vya misaada misaada hivi hivi, wakanipima. Baadhi na vile vyenyewe vilikuwa ni vidogo, kwa hiyo hela nyingi nikawa bado nadaiwa. Basi na tiba ya Bugando ikawa kama imeshindikana sasa. Toka hapo sikupata matibabu aina yoyote wala sikuenda sehemu nyingine yoyote zaidi ya Bugando. Yani tiba yangu ya mwisho imeishia Bugando, ambao ni vipimo tu, wala hata sio tiba ya kueleweka. Ni hakuna tiba iliyoeleweka zaidi ya vipimo Bugando. Kwa kipindi kile mpaka sasa hivi hali yangu inazidi kuzidiwa. Kwanza kipindi naanza kwenda Bugando nilikuwa hata sijavimba miguu, kichwa kilikuwa kijavimba hivi, nyonga ilikuwa haijavimba hivi. Lakini sasa hivi vitu vyote vinavyovitaja, miguu inazidi kuvimba, nyonga inazidi kuvimba, kichwa kinazidi kuvimba. Na msaada wote sijajua naponaje. Hapa nilipo na wiki tatu inakwenda mwezi sasa sijapata choo. Haja kubwa sipati, haja ndogo na yenyewe ilikuwa imegoma, ndio nimewekewa mpira kama unavyoona hapa. Nimewekewa mpira. Lakini haja kubwa na karibu mwezi sasa sijapata haja kubwa. Kula natamani kula, lakini nitakula nitaweka wapi? Nimeshaogopa hata kula sili. Maisha yameshindikana kabisa, imebidi nirudi kwa mzee wangu tu. Na mzee wangu naye maisha yake ndio hivyo hivyo tu. Hana maisha ya kusema. Hana maisha. Naye mwenyewe maisha yake ni ya kuungaunga, ya kuganga ganga, hivyo hivyo ndo anapata kula. Lakini sasa na mimi ndio nimekuja kumkalia hapo hapo. Sasa anashindwa nisaidieje, atanisaidieje? Nilivyolala hivi ndio nimelala hapa ni hivi hivi. Mimi yani hata kama haja kubwa yenyewe sasa hivi siipati. Lakini hata kama ningekuwa naipata, ina maana hapa sina ujanja wa kunyanyuka kwenda haja kubwa. Haja ndogo ndo kama unavyoona mpira huu.
Lakini haja kubwa sina ujanja kwenda haja kubwa. Ina maana hata kama nikipata leo kesho, ina maana ni hapa hapa ndo nitakuwa naenda haja kubwa labda. Sasa maisha yangu naona ni magumu. Silali tena, bora hata saa nyingine, yani silali, sina muda wa kulala. Yani usingizi ndo kama hivyo, kwa sababu ni binadamu. Kanaweza kakaja tukakuja tu ukajikuta umelala hata lisali moja au dakika 45. Basi ukishtuka unashukuru Mungu, lakini usingizi mimi kwangu ni hamna kabisa. Sipati usingizi. Sana sana nalia na rais, naomba sana msaada wake. Kokote kama ananisikia, na kama hata hatanisikia lazima kuna watu wananisikia hivi ninavyoongea. Naomba msaada wake sana. Kokote anakonisikia au kama kuna watu wananisikia wamfikishie taarifa. Vile vile mkuu wangu wa mkoa Saidi Mtanda naye naomba akipata habari hizi za kuugua kwangu mimi hapa, naomba anifikie anisaidie sana. Nateseka. Inafikia kipindi nawaza hata kufa tu. Wakati haifikii binadamu kafikia kuwaza kufa. Lakini inabidi niwaze hivyo. Hapa nilipo miguu imevimba inaniuma.